Haleluya. Leo ni siku njema Mungu ameifanya kwetu.
Today is a good day the Lord has made for us.
Tunambariki Mungu kwa uwepo wake na nguvu zake mahali hapa.
We bless God for his presence and his power in this place.
Maana tumehisi uwepo wake na tumeona nguvu zake zikitiririka mahali hapa.
For we have felt and seen his presence and his power in this place.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo nitaomba utulie usikilize neno nzuri ambayo Mungu ametupa katika siku ya leo.
Praise the Lord. I'd like for you to listen to the word that God has given us.
Jumajana tulifundishwa neno nzuri sana
We were taught a beautiful word
na ilikwenda kutusaidia kutosha.
that helped us tremendously.
Mimi nilirudilia hata kama ni mara mbili, kama ni mara tatu, niko naifuatilia nyumbani.
And I was following that word even a couple more times at home.
Sijue kama na wewe ulirudilia somo ya last week mara ngapi.
I'm not sure if you also listened to it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na jana tukafundishwa neno nzuri sana tena, kusema vita ya umakini wako.
And yesterday we were taught another good word, saying the battle of your mind.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na leo tutajifunza neno nzuri katika kitabu cha Yohana 10:27.
And today we'll learn a good word from the book of John.
Tusimame katika jina la Yesu Kristo.
Let us stand up in Jesus' name.
Yohana 10:27.
John 10:27.
Simama, simama, msomaji wetu aliyekuwa tayari achukue kitabu cha Yohana.
Our reader read from the book of John.
Simama umpatie Mungu heshima yake, usome neno la Mungu. Neno nzuri kabisa Bwana ametupa. Haleluya. Yohana 10:27.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Ndiyo tunasoma maandiko matakatifu katika Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura yake ya 10, tunaanza mstari wa 27.
Ndiyo.
Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata.
Yes.
Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakaye wapokonya katika mkono wangu. Tuendelee.
Hapana, tunatosha ile. Hilo ndilo neno la Bwana.
Asante.
That is the word of God.
Naona msomaji amesoma mpaka 28, it's okay.
Amen.
Lakini pointi yetu kubwa iko hapa kwa 27. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Praise the Lord.
Leo nilikuambia tutajifunza neno nzuri sana ambayo Roho Mtakatifu amekwenda kutupatia mimi na wewe
Today we'll learn a beautiful word the Holy Spirit has given us
katika Injili hii ya Yohana.
through this Gospel of John.
Tunasikia neno la Mungu linasema kwamba
We hear the word of God say,
kondoo wangu usikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata.
my sheep hear my voice, and I know them, and they follow me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kujiuliza kondoo ni nani?
You can ask, what is sheep?
Kondoo ya Mungu ni wewe.
You are the sheep of God.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wewe ambaye uliyenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo,
You who were purchased by the blood of Jesus Christ.
wewe ni kondoo ya Yesu Kristo.
You are a sheep of Jesus Christ.
Haleluya. Ina maana ukiangalia kindani katika andiko hili, Yesu iko najivunia kuwa na kondoo.
It means that when you look at this verse, Jesus is boasting over his sheep.
Na unajua tabia ya kondoo ni tabia ya unyenyekevu.
And the nature of sheep is that of humility.
Ndio kwa maana nasema kondoo wangu usikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata.
That's why he says, my sheep listen to my voice. I know them, and they follow me.
Ni kama mzazi anapokuwa na watoto wake, anajitapia watoto wake.
It is as a parent who has her children and boasts over their children.
Maana hii kauli ya Yesu, Yesu iko najitapia kondoo zake.
For this instruction of Jesus, Jesus is boasting over his children, saying they listen to my voice, and they know my voice, and they follow me.
Anasema wanasikia sauti yangu na wanaijua na kuifuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jipigie makofi kondoo ya Yesu Kristo mahali hapa.
Clap for yourself, the sheep of Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Tutakwenda kujifunza neno nzuri, kusikia sauti ya Roho Mtakatifu.
We will learn a beautiful word.
Hearing the voice of the Holy Spirit.
Kusikia sauti ya Roho Mtakatifu.
Hearing the voice of the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale watangazaji wanapotoka hapo nje, kusikia sauti ya Roho Mtakatifu ndiyo teme yetu ya leo.
Those who go outside to announce, hearing the voice of the Holy Spirit. That is our message.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Amena.
Amen.
Tunaona watu wengi ama Wakristo wengi wanakuwa na maswali mengi.
We see that many people, many believers, they have many questions.
Wanajiuliza kwa kwamba sauti ya Roho Mtakatifu
And they ask the Holy Spirit's voice.
inakuwakaje?
How is the voice of the Holy Spirit?
Ama nitajuaje kwamba Mungu amesema nami?
Or how can I know the voice of the Holy Spirit? That God is speaking to me.
Hiyo ni swali ambao Wakristo wengi wamejiuliza.
That's a question many Christians ask.
Na watu wengi wamekuwa na maswali makubwa kuhusu hayo.
And many have many questions concerning this.
Je, nitasikiaje sauti ya Mungu?
How will I hear the voice of God?
Ama nitajuaje Mungu amesema nami?
Or how will I know the Lord has spoken with me?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu unena na watu wake kwa njia mbalimbali,
God speaks to his people in many ways.
lakini mara nyingi watu hawatambui sauti yake.
But often, people fail to recognize his voice.
Ndio kwa maana Yesu anatukumbusha kusema kwamba kondoo wangu husikia sauti yangu, nami nawajua, nao waifuata.
That's why Jesus reminds us, saying, my sheep listen to my voice. I know them, and they follow me.
Ni kwamba sauti ya Roho Mtakatifu ileta amani ndani, inaleta amani ya ndani ya mtu.
It is saying, the voice of the Holy Spirit brings inner peace. It brings inner peace.
Sauti ya Roho Mtakatifu inaleta mwongozo katika maisha yako ya kiroho na ya kimwili pia.
The voice of the Holy Spirit, it brings guidance in your spiritual and your physical life.
Sauti ya Roho Mtakatifu inakuja sometime, inakuja na maonyo ya kukuonya.
The voice of the Holy Spirit. Other times it comes with warning, to warn you.
Sauti ya Roho Mtakatifu inakuja na faraja pia.
The voice of the Holy Spirit, it carries comfort.
Sauti ya Roho Mtakatifu inakuja na ufunuo wa kweli.
The voice of the Holy Spirit, it comes with true revelation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lakini swali ni hii la muhimu.
But the question is this:
Tunatambuaje sauti ya Roho Mtakatifu?
how do we recognize the voice of the Holy Spirit?
Unatambuaje sauti ya Roho Mtakatifu?
How do you recognize the voice of the Holy Spirit?
Tutakwenda kujifunza vitu visita ambavyo Roho Mtakatifu amenifunulia
We'll learn 6 things that the Holy Spirit has revealed
kwa sababu ya kutambua Roho Mtakatifu sauti yake na kuelewa kama vile Mungu amesema nasi.
to recognize the voice of the Holy Spirit and to understand that the Lord has spoken with us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Haleluya. Kondoo wangu husikia sauti yangu, nami nawajua, wanifuata.
My sheep hear my voice. I know them and they follow me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana. Tunakwenda kuona sauti ya Roho Mtakatifu
We see the voice of the Holy Spirit.
inapitia Yesu Kristo, ama Roho Mtakatifu
The Holy Spirit,
unapitia kwa neno la Mungu.
it comes through the Word of God.
Number 1, neno la Mungu.
The Word of God.
Zaburi inasema kwamba ya 107, anayekuwa anaandika Zaburi ya 107 mstari 1 wa 20, Biblia inasema
Psalms say 107:20. Psalms 107:20. The Bible says,
ulituma neno lake kuwaponya, kuwaokoa katika maangamizi yao.
he sent out his word and healed them. He rescued them from the grave.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana analituma neno kabla hayafanya jambo lolote.
God sent his word before doing anything.
Analituma neno lake.
He sent his word.
Haleluya. Mara nyingi Bwana anatumia neno kwa sababu
Many times the Lord sends his word to warn the church, to teach, to encourage believers, to heal them, and to guide them.
kuonya kanisa, kufundisha, kufariji waumini, kuwaponya na kuwaongoza. Ina maana Bwana hawezi akafanya jambo lolote
It means the Lord doesn't do anything without sending his word.
hasipolituma neno lake. Hiyo ni sauti ya kwanza ya kusikiliza Mungu, aidha Roho Mtakatifu,
That is the voice, the first voice of listening to the word of God, the Holy Spirit.
ni kupitia neno la Mungu.
It is through the word of God.
Unaweza kujiuliza neno la Mungu ni nini?
You can ask yourself, what is the word of God?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Hii ni neno la Mungu.
This is the Word of God.
Hii Biblia haikuandikwa na Mungu.
This Bible was not written by God.
Iliandikwa na watu tofauti tofauti.
It was written by many people,
Lakini walikuwa wamevuviwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
but they were empowered by the power of the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaangalia wakati wa zamani,
We see in the days of old, the time of Elijah, there was no Bible,
wakati wa Eliya hakukuwa Biblia. Lakini walimjua Mungu kupitia sacrifice.
but they knew God through the sacrifice.
Walimjua Mungu kupitia maneno ya kinabii.
They knew the Lord through the prophetic words.
Nabii akiongea wanamjua Mungu.
When the prophet spoke, they knew God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sisi tuna neema ambayo neno la Mungu limeandikwa.
But we who have grace, that the word of God is written, praise God,
Bwana Yesu asifiwe. Kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu.
by the power of the Holy Spirit.
Umo mna mafunuo mengi ambayo Roho Mtakatifu alivuvia watu wake.
Here carries revelations that the Holy Spirit put on his people.
Tukiangalia vitabu vya gospel vinne, ukiangalia Yohana, Mathayo,
When we look at the four Gospels, when you look at John, Matthew,
Luka,
you look at Luke and Mark,
haleluya, na Marko, utaona hawa ni watu tofauti, lakini wanavuviwa na Roho Mtakatifu na wanaliandika neno la Mungu.
you see these are different people, but they are inspired by the Holy Spirit, and they wrote the Word of God.
Bwana Yesu asifiwe. Ina maana hili ni neno la Mungu limepigwa muhuri na Roho Mtakatifu.
Praise God. It means this is the Word of God that has been inspired by the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya. Ndio kwa maana wakati unaposoma neno la Mungu uwe makini sana kujua neno hili liliandikwa linalenga nini, ama lilikuwa linalenga wakati gani.
That's why when you read the Word of God, you have to be careful to know this word was written. What is its purpose? When was it written?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama linakwenda kunisaidia nini katika siku ya leo?
And how can it help me?
Ukiwa unajiuliza maswali haya,
If you ask yourself these questions, you will understand the Word of God.
utaelewa neno la Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe, kanisa la Bwana.
Praise God, Church of God.
Haleluya. Tunaona katika kitabu cha Timotheo wa pili 3:16 17.
We see in 2 Timothy 3:16 to 17.
Timotheo wa pili 3:16 17, Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho.
The Bible says all scripture is God-breathed and is useful for teaching.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kila pumzi, kila andiko ambalo linapuliziwa pumzi ya Mungu ndani ya kitabu hiki linafaa kwa kufundisha.
Every scripture is God-breathed in this Bible and is useful for teaching.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hili ndilo neno la Mungu.
This is the Word of God.
Na ndio kwa maana Biblia inasema katika Zaburi ya 119
And that's why the Bible says in Psalms 119, 105,
105 inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwanga wa njia zangu.
it says, your word is a lamp for my feet and a light for my path.
Ina maana neno la Mungu ndio linakuwa uongozo wa maisha yetu, ndio linakuwa kiongozi wa Mkristo.
It means the Word of God is the guidance of our lives, is the guidance of a Christian.
Neno la Mungu ndiyo taa yako katika giza.
The Word of God is the lamp of your feet in darkness.
Hata unapotembea katika giza mbalimbali, katika giza la magonjwa, itia neno la Mungu ni taa katika giza.
Even when you walk in darkness, even when you walk in the darkness of sickness, call upon the Word of God. It is a lamp in darkness.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana kanisa la Bwana.
Praise God.
Mfano katika majaribu ya Yesu,
During the temptation of Jesus,
Yesu alijaribiwa mara tatu katika jangwa.
Jesus was tempted 3 times in the wilderness.
Lakini Yesu Kristo, kwa sababu yeye alikuwa neno na kwa sababu neno la Mungu limeandikwa tayari, akasema limeandikwa.
But Jesus, because he was the Word, and because the Word was already written, he said, it is written.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa anatumia neno kila wakati ili kuweza kushinda majaribu, na alipata kushinda majaribu kwa sababu neno la Mungu limeandikwa.
He was using the Word every time to be able to overcome trials. And he was able to overcome trials because of the Word of God. The Word was written.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tuko pamoja kanisa.
Are we together, church?
Haleluya.
Sikiliza Yohana 14 na kwenda kutuambia
Listen, John 14 tells us, 26.
26. Nasema Roho Mtakatifu
It says the Holy Spirit will remind you
atawakumbusha yote niliyowaambia.
of everything I have told you.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Sikiliza kanisa, Roho Mtakatifu iko ndani yako.
Listen, church. The Holy Spirit is within you.
Yeyote aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake ana Roho Mtakatifu tayari.
Whoever received Christ to be the Lord and Savior of their life, they carried the Holy Spirit already.
Roho Mtakatifu iko ndani yake.
The Holy Spirit is inside of them.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kuna kuwa wakati ambapo anaweza kuzimika, lakini iko ndani yako.
There are times that it can dim, it can be dimmed, but it's still inside of you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe, kanisa la Bwana.
Amen.
Biblia inatuambia kwamba asema huyu Roho Mtakatifu ndiyo atakayewafunulia ama kuwakumbusha yale yote ambao niliwaambia.
The Bible tells us that the Holy Spirit is the one that will remind you of everything I have told you.
Ni kwamba Roho Mtakatifu hawezi kukukumbusha muumini yale ambayo haujajifunza ama haujayasoma katika neno lake.
It is to say that the Holy Spirit cannot remind you of something you have never learned or read in His Word.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja kanisa?
Are we together, church?
Maana hii ni mafundisho.
For this is a teaching.
Roho Mtakatifu hawezi akakukumbusha kitu ambacho haujajifunza ama haujakisoma katika maandiko matakatifu ama haujakisikia kwa mhubiri anahubiri.
The Holy Spirit cannot remind you of something you have never learned or have never heard in the Bible or read or heard from a preacher.
Roho Mtakatifu anakufundisha kile ambacho, anakukumbusha kile ambacho ulisoma, kile ambacho ulisikia, kile ambacho, Bwana Yesu asifiwe, ulikiona katika maandiko matakatifu.
The Holy Spirit reminds you of what you had read, of what you had heard, and what you witnessed and saw in Scripture.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndio kwa maana neno la Mungu ni muhimu sana Mkristo kupenda neno la Mungu.
And that's what the Word of God, it's important for a believer to love the Word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwamba kadiri unavyojaza moyo wako na neno la Mungu,
When you fill your heart with the Word of God,
haleluya, ndivyo neno la Mungu unakwenda kulisikia kwa urahisi zaidi.
that's how you're able to hear the Word of God lightly.
Ndivyo Roho Mtakatifu unakwenda kumsikia sauti yake kwa urahisi zaidi.
It becomes easy to listen to the voice of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lakini kuna angalisho fulani.
But there is still a warning.
Kuna watu wengi wanasikia bimaneno kuliko kusikia neno.
There are many people who hear words instead of listening to the word.
Wanashawishika na maneno mabaya kuliko kusikia neno la Mungu.
They're influenced by bad words instead of the word of God.
Paulo anasema katika Wakorinto wa kwanza 15:33, nasema kwamba msidanganyike, mazungumzo mabaya inaharibu tabia njema.
Paul says in 1 Corinthians 15:33, he says, do not be misled. Bad company corrupts good character.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ni kwamba moyo wako unapokuwa umejaa neno la Mungu, Roho Mtakatifu anakukumbusha kuhusu neno liko ndani yako.
When your heart is full of the word of God, the Holy Spirit reminds you of the word that is within you.
Lakini ukikutana na influence ya mazungumzo mabaya, inaweza kuharibu ile neno ambayo iko ndani yako, na tabia yako inaweza kubadilika ghafla, kwa sababu ulisikiliza, ulipea masikio yako kwa adui.
But if you meet bad influence, it can corrupt the word that is inside of you. And your character can change because you gave your ears to the enemy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo cha kwanza ni neno la Mungu.
So the first one is the word of God.
Mungu hawezi akafanya kitu outside na neno lake.
God won't do anything outside of his word.
Ulituma neno kwa kuliokoa, kwa kuponya.
He sent his word to heal, to heal, to save.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa la Bwana.
Praise God.
Mpigie Yesu Kristo makofi.
Clap for Jesus.
Haleluya. Pointi yetu ya pili, sauti ya pili unapata.
Our second point.
Tunasikiaje sauti ya Yesu Kristo ama sauti ya Roho Mtakatifu?
We hear the voice of God or the voice of the Holy Spirit.
Ya pili tunasikia kupitia maombi.
We hear it through prayer.
Kupitia maombi.
Prayer.
Yeremia 33 anayekuwa anaandika 3
Jeremiah 33:3
inasema, niite nami nitaitikia,
says, call unto me and I will answer you
nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
and tell you great and unsearchable things you do not know.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hiki ni kipindi cha Yeremia, na Yeremia alikuwa ni nabii wa Mungu ambaye alikuwa amejaa machozi.
This was the time of the Jeremiah. And Jeremiah was a prophet of God who was full of weeping.
Yeremia alipitia mambo mengi katika utumishi wake.
He had gone through many things in his ministry.
Kuna wakati Yeremia alikuwa amefungwa, na katika kifungo hicho Mungu akamwambia Yeremia, niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa magumu yale usiyoyajua.
There was a time he was imprisoned. And as he was imprisoned, the Lord said to Jeremiah, he said, call unto me and I will answer and tell you great and unsearchable things that you do not know.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijue kama Yeremia alikuwa analalamika, Mungu akamkumbusha hata sasa Yeremia haujaniita, lakini ukaniita nitasikia na nitakuonesha mambo makubwa.
I don't know if Jeremiah was shouting that the Lord asked him, Jeremiah, you have yet to call me, but if you call unto me, I will hear and I will show you unsearchable things.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi ni mawasiliano ya watu wawili.
Prayer is communication between two parties.
Tunapokuja mbele za Bwana, tunakuja kuwasiliana na Baba yetu.
When we come before the Lord, we come to communicate with our Lord.
Ina maana ni mawasiliano ya sisi na Baba.
It is a communication between us and the Father.
Ni mawasiliano ya muumini na Mungu wake.
It is a communication between a believer and their God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunakwenda kuona mfano huu.
We see this example.
Wakati unapiga simu kwa mtu,
When you make a phone call,
ule mtu akaitika ile simu,
that person answers that phone.
unaongea, unaongea, unatulia.
You speak. You speak.
Ule mtu naye anaongea, anaongea, naye anatulia.
And that person speaks as well. They speak. And they stop.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Lakini unapopiga simu na mtu anaitika na unaongea kama vile 30 minutes, 50 minutes, lakini yule ambaye uko unaongea naye haujampa nafasi ya kuongea, simu yako haina na maana.
But when you make a phone call and someone answers, and you just stay talking for 30 minutes, 50 minutes, but the person you're speaking to, you haven't given them a place to speak. That phone call is meaningless.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo vile maombi ilivyo.
That is how prayer is.
Haleluya.
Amen.
Wakati unapoomba inakupasa subiri.
When you pray, you must wait as well.
Haleluya. Chukua muda wa kusubiri yule unayempigia simu naye apate kukujibu.
Take the time to wait. The one that you called on, that he can answer you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia Habakuki 2:1 nasema, nitasimama katika zamu yangu ili nione
Listen, Habakkuk 2:1 says, I will stand at my watch and wait
ambalo utakalolifanya.
to see what he will say to me.
Habakuki ukiangalia, baada ya kuomba Habakuki alisubiri.
When you examine Habakkuk, after praying, Habakkuk waited.
Subira maana yake, subira egali imani.
Patience is faith.
Maana yake ni imani.
Patience is faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna watu wengine unaweza kusubiri
And there are other people who you can wait
lakini usipate kile unachokisubiri.
and fail to receive what you're waiting for.
Sasa sikiliza.
But listen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anamwambia Yeremia, niite nami nitaitika, nitakuonesha mambo makubwa.
God says to Jeremiah, call unto me and I will answer and show you great and unsearchable things.
Haleluya. Sasa sikiliza.
So listen.
Unapokuwa katika maombi, unapokuwa kwenye maombi ama baada ya kuomba,
When you are praying, when you are in prayer, or after finishing prayer,
haleluya, hebu jaribu kusikiliza sauti ya utulivu inayosema ndani yako.
take the time to listen to the still voice, the quiet voice speaking within you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa maana tunaomba hata wakati wa kuomba.
That's why we ask even in a time of prayer.
Kuna wakati unaomba kuomba na kuna wakati tunaomba kutulia mpresence ya Mungu ili tusikie kile Mungu atakwenda kutuambia.
There are times you pray, and there are times we have to be still in the presence of God, that we can listen to what the Lord will say to us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja kanisa?
Are we together, church?
Tuko pamoja.
Are we together?
Usipige pige simu tu, na katika ile simu unaendelea kuongea we, lakini unayepigia simu anashindwa kusema hata jambo moja.
Don't make phone calls. And in that phone call, just continue speaking. But the one you called, you don't leave them the place to speak.
So ukitaka kusikia sauti ya Roho Mtakatifu, njia moja ni ya maombi ya pili, lakini inakupasa wewe unayeomba kumpa Roho Mtakatifu nafasi ya utulivu ili apate kusema na wewe.
If you want to hear the voice of the Holy Spirit, one way is prayer. But the one who is praying must give place to the Holy Spirit that he can speak to you.
Na unaposikia sauti ya utulivu wakati uko naomba ama baada ya maombi, hiyo ndiyo sauti ya Roho Mtakatifu.
And when you listen to the still voice in your prayers or amongst your prayers, that's the voice of the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sauti hiyo andika hiyo.
This voice, write it.
Inaweza kuwa wazo, inaweza kuwa andiko la Biblia.
It can be a thought. It can be a scripture in the Bible.
Andika ile kitu na ukifanyie na kazi, ufanye action.
Write that down and work on it and take an action.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Ni hapo unasikiliza sauti ya Roho Mtakatifu.
That's when you hear the voice of the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe jamani.
Praise God.
Sikiliza nikwambie.
Let me tell you,
Katika Wafalme wa Kwanza
in 1 Kings
19, 11, 12,
19:11-12,
hapo kuna habari ya mtumishi wa Mungu Eliya.
there's a story of Elijah.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Eliya alifikiria kwamba Mungu atakuja kwa kelele, Mungu ataongea kwa zoruba mingi, Mungu ataongea kwa upepo mingi.
Elijah thought that God will come with noise, that God will speak through mighty wind, that God will speak through an earthquake.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie.
God help us.
Lakini Mungu aliongea tofauti na Eliya na mawazo ya Eliya.
But God spoke different from what Elijah had expected.
Eliya alipokuwa kwenye mlima wa Horebu, Bwana Yesu asifiwe.
When Elijah was on the mountain of Horeb. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Eliya iko nasubiri kuongea na Mungu.
Elijah was waiting for God to speak.
Upepo ukapita na nguvu.
The mighty wind came.
Amina.
Amen.
Tonero ikapita na nguvu.
The earthquake came.
Eliya akafikiri ni sauti ya Mungu.
Elijah thought it was the voice of God.
Moto ukakuja wa nguvu.
The fire came.
Eliya akafikiri ni Mungu.
Elijah thought, this is God.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Kuna wakati unaweza kuwa kwenye maombi na ukiingia katika distraction bila kutambua kama ni adui anakujaribu katika maombi.
There are times you can be in prayer and then you enter into distraction without understanding that the enemy has entered.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Inaomba kusikiliza kwa makini.
You must listen attentively and take a place of stillness and quiet and listen to the voice of the Holy Spirit in prayers.
Chukua nafasi ya makini ya utulivu kusikiliza Roho Mtakatifu katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Eliya alipotulia akasikia sauti ya Mungu inakuja kwa utulivu sana.
When Elijah was still, he heard the voice of God. It came with stillness,
Haleluya, ikisema na Eliya.
speaking to Elijah.
Ndipo Eliya akatambua kwamba hii ndiyo sauti ya Mungu wa kweli.
That's when Elijah knew that this is the voice of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Unajiuliza, nitasikia sauti ya Mungu je?
You ask yourself, how will I listen to the voice?
Nitasikia sauti ya Roho Mtakatifu je?
How will I hear the voice of the Holy Ghost?
Chukua muda wa maombi na utulivu.
Take time to pray and be still, even in church.
Hata ndani ya kanisa tunaomba, hata wapigaji wa vyombo wetu mnatuingiza na wakati wa utulivu ili tupokee sauti kutoka kwa Bwana.
There are times to be still so we can receive the voice from God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Mmefanya kazi nzuri, lakini mtupatie na muda wa kusema na Bwana.
You do a great work, but give us time to speak to God.
Kila kitu kinaenda na wakati.
Everything goes with time.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa connection ya Roho Mtakatifu. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya kanisa la Bwana. Maana utakuta wakati mwingine, wakati ya maombi, watu wanaanza kushangaana, watu wanaanza kuangaliana.
Because other times, the time of prayer, people are amazed. People start looking.
Sasa mimi Roho Mtakatifu nasema ndani yangu, kuna kitu gani hakiendeki?
And the Holy Spirit says, what isn't going well?
Ni kwa sababu kuna wakati hatumupe nafasi Roho Mtakatifu ya kuongea.
It's because there are times we don't give the Holy Spirit time to speak.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sijue kama tumesaidika kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wowote unapoingia presence ya Mungu, sema na Mungu, mpe na nafasi
Every time you enter the presence of God, speak to God, give him space to speak to you.
ya kuongea na yeye na wewe. Na wazo yoyote utakayopata kwenye moyo, sauti ya upole utakayoipata,
And every thought, the still voice that you'll receive, write it down and take action.
andika na uitende kazi. Sio wote walipata miujiza sawa sawa.
Not everyone received the same miracles.
Kuna mwingine ana shida katika familia, kuna mwingine ni tasa,
Others with troubles in the family.
Others who are barren,
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anatarajia kuwekewa mikono.
they desire prayers.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna wakati ya maombi Mungu anamwambia aseme, sikiliza, ili mimi nikusaidie, uende usaidie mama yule, uende usaidie yatima yule.
But there's a time for prayers. God says, listen, for me to help you, go help that woman. Go help that young person.
Ile sauti wazo inakuyaka ndani ya kila muumini anayeomba Mungu.
And that thought comes into every believer.
Haiwezi kuwa sawa sawa, lakini inakuwa tofauti.
It won't be the same, but it'll come differently.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukitii sauti na kuitendea kazi, ndipo hapo Mungu anasema na wewe.
And when you obey the voice and take action, the Holy Spirit speaks to you.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakolosai 3:15 nasema amani ya Kristo itawale mioyo yenu.
Colossians 3:15 says, let the peace of Christ rule in your heart.
Kila sauti ya Mungu ndani ya muumini inakuja na amani.
Every voice, it comes with peace.
Inakuja na amani.
It comes with peace.
Mungu anaongea sana kwa amani na utulivu.
The Lord speaks with peace and stillness.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sauti yoyote unapoipata katika maombi inakuja na amani.
The voice you receive in prayers, it carries peace.
Unajisikia amani.
You feel peace.
Uchungu wote umetoka.
Bitterness leaves.
Hata kwenye ulikuwa kwenye machozi na uchungu umetoweka.
Even as you were weeping,
Jua ni Mungu iko na kutana na wewe.
know that the Lord comes to meet you.
Mungu iko nasema na wewe.
The Lord comes to speak to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen, Church of God.
Tunaelewa pointi ya pili ya maombi.
Amen.
Tunaelewa jamani? Haleluya. Tunaenda ya tatu.
The third one, you ask yourself,
Uko najiuliza, nitasikia sauti ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anasemakaje?
how does the Holy Spirit speak?
Roho Mtakatifu anasema tena ya tatu, kwa ndoto na maono.
The Holy Spirit can also speak through dreams and visions.
Biblia inasema katika Ayubu 33:14-16,
The Bible says in Job 33:14-16, the Bible says,
maandiko yanasema kwamba Mungu unena na watu kupitia ndoto na maono ya usiku katika usingizi mzito.
God speaks to people through dreams and visions during deep sleep.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Katika njia ya ndoto pia ama katika njia ya maono,
Through the way of dreams or visions,
Mungu anaongea na watu wake.
God speaks to his people.
Mungu anajicommunicate na watu
God communicates to people
kupitia ndoto na maono.
through dreams and visions.
Wakati watu wamelala usingizi mzito, ni wakati wa manane Mungu anakuja kusema, anasema na wewe.
When people are in deep sleep, the Lord comes to speak. He speaks with you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe kanisa la Bwana.
Praise God.
Na kuna ndoto, hapa ni tahadhari.
And there's dreams.
Kuna ndoto ambazo zinatoka kwa Mungu
There are dreams that come from God.
na kuna ndoto ambazo zinakuja kwa sababu ya shughuli zako za maisha,
And there's certain dreams that come because of daily activities and concerns.
na kuna ndoto ambazo zinakuja kwa sababu ya onyo, kuna mashambulizi ya kiroho.
And there's certain dreams that come because there's a spiritual attack.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaomba uwe makini sana na ndoto, na inaomba kupima ndoto yoyote na maono kupitia neno la Mungu.
You must be very careful. And you must test every dream and vision through the word.
Ndoto yote isiyotokana na neno la Mungu, hiyo sio ndoto ya kimungu.
Every dream and vision that does not align with the word is not from God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unabii wowote usiotokana na neno la Mungu sio unabii unatoka kwa Mungu.
And when you're given something that is not from God, it's not from God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tutakwenda kuangalia ndoto zinatoka kwa Mungu.
We'll see dreams that come from God.
Tunaona Mwanzo 37 5-10.
In Genesis 37, 5:10 to 10.
Hapa kuna ndoto za Yusufu.
Here there's Joseph's dreams.
Hizi ndoto zilitoka kwa Mungu, na ndoto hili zilikuwa mpango wa kusudi la Mungu juu ya maisha ya Yosefu.
These dreams came from God. And these dreams were to fulfill God's purpose for his life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaweza akakupatie ono aiza wazo na kukuonesha future yako katika ndoto.
God can give you a thought, a dream, and reveal your future through a dream.
Kuna watu wengi wana ile neema na zawadi ya ndoto.
Many people have the gift of dreams.
Akiota kila ndoto lazima kitimie.
Every dream they have comes to life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katikati yenu kuna wengi wameota ndoto na wanapuuzia.
And amongst you there are those who dreamed and neglect.
Na kumbe hizo ndoto ilikuwa ni mahali Mungu anasema nao ili kupata kuwavusha.
But that was something God was saying to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapopata ndoto, omba Mungu na ulinganishe ndoto hiyo na neno la Mungu, na ndiyo itafungua maisha yako.
Praise God. So when you have a dream, pray to God and compare that dream to the Word of God. That is what will open your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndoto ya Yusufu ilifungua maisha yake.
The dream of Joseph opened his life.
Ilikuwa ni kusudi la Mungu juu ya maisha yake.
It was the purpose of God over his life.
Ni vigumu sana kutembea katika dunia usijue unafanyaje, unaendaje.
It is very difficult to walk on this earth not knowing your purpose.
Maisha inaanzia katika ulimwengu wa roho.
Life begins spiritually.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu anaangusha hiyo ndoto ama wazo, ono katika usingizi wako ama nane.
And God gives you a dream, a thought,
Mungu anakuja kuangusha ono ndani yako.
through deep sleep. God comes to put a vision inside of you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hapana kudharau kila ndoto.
So don't despise every dream.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu katikati yenu wameota vitu vingi na vina happen.
The people who dream and things come to life.
Haleluya.
Amen.
Si hivyo kanisa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoona ndoto, andika ile ndoto.
Therefore, when you have a dream, write it down.
Usipuuzie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iwe ndoto mbaya, andika hayo, uiombee Mungu.
Even if it's a bad dream, pray for it.
Ile saa unaiona, omba Mungu.
When you have it, pray to God
Vunja ile nguvu ya giza na Mungu atakwenda kukusaidia.
and break that stronghold. And God will help you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona ndoto ya kwanza inatoka kwa Mungu.
We see the first dream comes from God.
Tunaona ndoto ya pili inaweza kuwa ni mashambuli, inakuwa kama vile shughuli ya maisha.
And secondly, it can come from busyness and exhaustion.
Ulitumika kazi ukachoka. Uliangalia TV we, ukaona vipopi viko vinacheza, ukiona manyoka iko napigana.
You worked or you watched the TV and you saw many things. You saw snakes.
Unapolala katika usingizi mzito, vile vipopi vinaanza kuja.
And then when you are in deep sleep, those snakes start coming.
Mawazo yako inapochoka na kazi ya Marekani, kuna wakati unaota ndoto kwa ajili ya shughuli ya maisha yako.
When you're tired from work, there are times you have dreams because of the troubles of life.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie. Na hiyo ndiko mingi sana kwa waumini wa leo, kwa sababu mioyo yao haina na neno la Mungu.
Amen. And that is with many believers because their heart doesn't have the word.
Zaidi ya yote wanalota ndoto ambazo walipigana kukazi.
They have dreams.
Fulani alimwangalia kijicho, huyo fulani ni mlozi.
Someone looked at them a certain way. That person is a witch.
Unamchukia mtu juu ulimwona kuangalia kijicho kukazi, utamlota aseme ni mlozi.
You hate someone because you saw them at work.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo tuwe makini na ndoto.
God help us. So let's be careful with dreams.
Sikiliza hiyo neno la Mungu linasema.
Listen, the word of God says.
Haleluya. Tutasoma katika kitabu cha Mhubiri.
We'll read from Ecclesiastes
Hii ni hekima ya Sulemani. Mhubiri 5:3.
5:3.
Biblia inasema kwamba
The Bible says,
kuna ndoto huja kwa shughuli nyingi za maisha, kwa uchovu wa maisha.
a dream comes when there are many cares.
Ndoto unaweza ukaota ndoto.
You can have a dream.
Bwana atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie.
God help us.
Haleluya. Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo kila ndoto unayoiota, ombea hiyo ndoto.
So pray for every dream you have.
Na kuna ndoto inakuja kukuonya.
And another dream comes to warn you.
Kuna mashambulizo ya kiroho. Maana neno la Mungu linatuambia kwamba Mungu hawezi akatenda jambo, hawezi akaruhusu jambo bila kukufunulia, bila kufunulia watu wa Mungu.
There are certain spiritual attacks. For the word of God tells us that God will not do something. He will not allow something without revealing it to you, without revealing it to the people of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa la Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Angalia hii ndoto hii katika Mathayo 2:13.
Look at this dream. In Matthew 2:13.
Angalia hii ndoto ya Yosefu. Amena.
Amen.
Mathayo 2:13.
Matthew 2:13.
Malaika akamtokea Yosefu katika ndoto, akamwambia Yosefu, kimbia na mtoto, chukua mtoto na mama yake, mkimbie kwenda Misri, kwa sababu Herode anatamani kumwangamiza mtoto.
An angel appeared to Joseph in a dream and told him to flee to Egypt with the child because Herod wants to kill the child.
Hii ilikuwa ndoto ya maonyo.
This was a dream.
Haleluya.
Amen.
Inakuja kwa ajili ya kumuonya Yosefu.
That came to guide Joseph.
Na watu wengi wanapewa ndoto za maonyo.
And many people are given such.
Mungu anakuambia sema usiende fasi fulani, Mungu anakuambia aseme usifanye kitu fulani, lakini kwa ajili ya upuuzi wako unashindwa kusikia sauti ya Mungu, unakwenda kudharau ile sauti na kuya ndani yako.
God tells you don't do this. But because of your lack and neglect, you fail to listen to the word of God. And you despise his voice.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana Yesu atusaidie. Na hapo najiuliza, Roho Mtakatifu sema nami.
Amen. And then you say, the Holy Spirit speaks to me.
Na wakati Roho Mtakatifu yuko nasema na wewe, lakini unashindwa kumtambua ni nani.
When the Holy Spirit speaks to you, you fail to recognize him.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema tuwe werevu kama nyoka.
The Bible says to be crafty like the serpent.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana.
Amen.
Kwa hiyo kila ndoto lazima ichunguzwe na neno la Mungu.
So every dream must be determined by the word of God.
Amen.
Amen.
Kila ndoto lazima uichunguze na neno la Mungu.
Every dream, you must observe it through the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ya nne. Pointi yetu ya nne.
Our fourth point.
Dhamiri safi. Bwana Yesu asifiwe.
A clean conscience.
Dhamiri safi.
A clean conscience.
Dhamiri, Biblia inasema kwamba katika Warumi 9:1
Conscience. The Bible says in Romans 9:1,
inasema kwamba dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu.
it says, my conscience confirms it through the Holy Spirit.
Ni kwamba dhamiri za mtu zinakuyaka na ongea na Roho Mtakatifu na zinamshuhudia mtu pamoja na Roho Mtakatifu.
It means one's conscience can communicate to the Holy Spirit, and it confirms through the Holy Spirit.
Ndio kwa maana Biblia inasema kwamba tena aseme Roho mwenyewe,
That's what the Bible says, that the Spirit himself,
haleluya, anasema Roho mwenyewe anachunguza roho zetu.
he observes our heart
Kama sisi ni wana wa Mungu, basi tu warisi wa mbinguni.
and confirms that we are children of God as inheritors of heaven.
Ina maana dhamiri zetu zinaongea na Roho Mtakatifu.
It means that our conscience speaks to the Holy Spirit.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana atusaidie.
God help us.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Dhamiri ni kama kengele, mpendwa, ya ndani yako inayokupatia onyo kabla ya kutenda jambo
Conscience is like an alarm, an inner alarm that gives you a warning before doing something
au baada ya kulitenda jambo.
or after doing something.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu hutumia dhamiri sana kwa sababu ya kukuonya, kukushauri, kukulinda na kukurekebisha.
The Holy Spirit uses conscience to warn you, to advise you, to guard you, and to correct you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mfano wa Daudi katika Samueli wa kwanza 24:5.
The example of David in Samuel, 1 Samuel 24.
Daudi alikuwa anawindwa na Sauli. Kumbuka Daudi alikuwa amepakwa mafuta, lakini alikuwa bado hayakaa katika kiti cha ufalme.
Remember, David was anointed, but he was not yet a king.
Na Mungu alikuwa tayari amekwisha kumkataa Sauli.
And God had rejected Saul.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna wakati Sauli alijikuta iko mateka mikononi mwa Daudi.
But there was a time Saul found himself in the hands of David.
Na Sauli alikuwa anamuwinda Daudi amwangamize Daudi.
And Saul was looking for David to kill him.
Daudi alikuwa na uwezo wa kumuua Sauli wakati ule.
David had the opportunity to kill Saul at this moment.
Maana Daudi alikata hata pindo ya vazi ya Sauli.
For he was able to cut a corner off of his robe.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Lakini dhamiri za Daudi zikamsuta, zikamwambia usifanye kitendo kiovu.
But the conscience of David was stricken and said, don't do such thing.
Huyu ni mpakaliwa mafuta.
This is the anointed one of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Alikuwa tayari amekwisha kukata.
He had already cut a robe.
Ina maana Sauli alikuwa tayari mikononi mwa Daudi.
It means that Saul was in his hand, but the conscience of David stopped him and said, don't do that.
Lakini dhamiri za Daudi zikamsuta, zikamwambia hapana. Hapakuwa nabii pale.
There was no prophet.
Haleluya. Hapakuwa mtumishi wa Mungu mwingine pale.
There was no servant of God there.
Lakini ilikuwa ni dhamiri yake tu.
But it was his conscience.
Roho Mtakatifu anasema katika dhamiri yake,
The Holy Spirit speaks through conscience.
usimwange damu.
Do not pour blood.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpende adui yako na umuombee.
Love your neighbor. Pray for them.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya.
Kwa hiyo kuna wakati Mungu anaweza kuwa akisema nawe katika dhamiri.
So God can speak to you through your conscience.
Unaweza kuwa unapanga mpango wa kwenda mahali fulani.
You can plan to go somewhere.
Unapanga mpango wa kwenda kazini.
You can plan to go to work.
Lakini dhamiri zako zinakuambia hapana, usiende leo.
But your conscience says no.
Na kuna wakati hata unasikia dhamiri zingine zinaunganisha na mwili yako, unachoka.
And there are times even it'll send an alarm to your body.
Unakuwa kama vile mtu amepokea habari mbaya.
And you'll feel as someone who's received the bad news.
Dhamiri ziko zinakuambia kuna hatari mbele.
Your conscience tells you there is danger ahead.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wengi ambao waliandaa safari ya kwenda mahali.
There are many people who plan to go somewhere.
Wakati wa kuja kuwachukua
When it was time to go,
alikuwa ndani ya nyumba amejifungia.
they were in their houses.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wale watu wakaenda.
People went.
Alipotoka nje akauzika sana, akasema oh, mimi nabakia.
When they came outside, they were angry and said, I'm staying.
Kukupaka dakika tu ngapi? Sikia aseme ile ndege, ile gari ilifanya ajali na watu wote wamefariki.
And after a couple minutes, they heard that that flight or that ride, people got in an accident. Everybody perished.
Dhamiri, usipuuzie dhamiri yako.
Conscience.
Bwana Yesu asifiwe.
Don't neglect your conscience.
Ni sauti ya Roho Mtakatifu pia.
It is a voice of the Holy Spirit.
Haleluya. Watu wengi juu ya kupuuzia dhamiri zao wamefikia kufanya dhambi bila kujutia.
Many people, because of neglecting their conscience, they come to sin without repentance.
Na wanafikia kuingia hata matatizo makubwa na kupoteza maisha
And they enter into grave dangers and lose their lives because of neglecting their conscience.
kwa sababu ya kutokusikia dhamiri zao za ndani. Shida tu, watanionaje?
A problem comes, you say, how will they see me?
Watanisikiaje?
How will they hear me?
Haya, natuma mtu wengi wanaangamia.
Shyness causes many people to perish.
Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
The Bible says, my people perish for the lack of knowledge.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kisha unajiuliza Roho Mtakatifu anaongea aje?
Then you say, how does the Holy Spirit speak?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Dhamiri safi, jifunze kusikia sauti ya ndani ya utulivu ambayo iko nasema ndani yako.
A clean conscience, learn to hear the still voice speaking to you.
Baada ya kufanya jambo ama kabla hujafanya jambo, sikiliza dhamiri ya ndani yako.
After doing something, before doing something, listen to your conscience.
Ni sauti ya Roho Mtakatifu ukilinganisha na neno la Mungu.
It can be the voice of the Holy Spirit if you align it with the Word of God.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Timotheo wa kwanza 4:2 nasema dhamiri zao zimechomwa moto.
1 Timothy 4 says their conscience have been seared.
Kwa nini Paulo anamwandikia Timotheo hivi?
Why does Paul write this to Timothy?
Dhamiri zao zimechomwa moto.
Their conscience have been seared as with aha iron.
Wakati dhamiri yako imeongea, Mungu Roho Mtakatifu anasema na wewe.
When your conscience speaks, the Holy Spirit speaks to you.
Fuata dhamiri, angalia hiyo dhamiri, chunguza na neno la Mungu.
Listen to that. Observe it with the Word of God.
Uifanyie kazi dhamiri, usipuzie.
Do not neglect it.
Na unapopuzia dhamiri yako, ndipo hapo dhamiri yako imechomwa moto.
And when you neglect your conscience, that's when it will be seared.
Ndio pale unaona mtu anaenda kufanya dhambi kama vile aoni.
That's when you see someone sin as if they don't see.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu anafanyaka dhambi bila dhamiri ya ndani kumsuta.
No one sins without a conscience telling them something.
Hapana. Kila mtu inasemaka acha, lakini anakuwaka anapuuzia, anaenda kutenda ile dhambi.
There is always something speaking to stop, but they neglect it and they still sin.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Are we together? Mpigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Tukunajifunza jinsi ya kusikia sauti ya Roho Mtakatifu.
We're learning how to hear the voice of the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wengi kabisa Mungu amekwisha kuwaonya katika dhamiri,
There are many people God has warned them through their conscience, but they don't want to listen.
lakini hawataki kusikia. Sikiliza neno la Mungu.
Listen to the voice of God.
Sikiliza sauti ya dhamiri yako.
Listen to the voice of your conscience.
Itakwenda kukusaidia.
It will help you.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana. Usiende kama pumbafu.
Don't walk as someone who's foolish.
Kuna utofauti wa mjinga na mpumbafu.
There is a difference between a fool and one who is ignorant.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Mjinga hakifundishwa anaerevukaka.
One who's foolish, they're taught. One who's ignorant, when they're taught, they will learn.
Amena. Bwana Yesu asifiwe. Mnajuaga kwa sababu gani tunaendaga masoko na kusoma?
You know why we go to school?
Tunaenda shule juu ya nini?
We go to school so that we can remove ignorance.
Juu ya kutoa ujinga. Si ndio vile?
Amen.
Juu ya kujifunza akili zetu zierevuke.
So that we can learn and not be ignorant.
Si vile wa mama wa baba.
Amen.
Unampeleka mtoto kwa masomo juu ya nini? Aende atolewe ujinga, ajue.
You take your child to school so that they can learn.
Ajue kuandika, ajue kusoma, ajue kujibeba kesho mu maisha.
Learn to write, learn to read, learn to carry themselves in life.
Si vile? Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunakuwa Kama kile ambapo tulikisoma, tulikisikia, tunakijua, hatukitendea kazi.
But we are foolish when what we read, what we heard, what we know, but we don't take action.
Ina maana tunajua njia, lakini hatuende katika ile njia.
So we know the way, but we don't walk in the way.
Na hapo ndipo watu wengi wanaingia katika maangamizo.
And that is when many people perish.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana Yesu atusaidie sana.
The Lord help us.
Njia yake ya tano. Njia ya tano.
The fifth way.
Haleluya. Ni njia inatoka kwa watu.
It comes through people.
Mungu anapitia watu.
God speaks through people.
Biblia inasema kwamba
The Bible says
Isaya 6:8
in Isaiah 6:8,
nasema hivi: kisha nikasikia sauti ya Bwana
then I heard the voice of the Lord saying,
ikisema, ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
whom shall I send? And who will go for us?
Ndipo nikasema, mimi hapa, nitume.
Then I said, here am I, send me.
Huyu ni Mungu iko naongea na Isaya
This is God speaking to Isaiah
kwa ajili ya ukombozi wa Israeli.
for the salvation of Israel.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Israeli teule ni wewe.
And you are Israel.
Nitume nani? Sasa anasema mimi hapa.
Whom shall I send? And Isaiah responds, me.
Mara nyingi Mungu anatumia watu
Many times the Lord uses people so that he can send a message.
ili kufikisha message. Mara nyingi Mungu anaweza akatumia watu ili kukusaidia.
Many times the Lord can use his people to help you.
Biblia inasema katika Amosi 3:7,
The Bible says in Amos 3:7,
hakika Bwana Mungu atendi jambo lolote
surely the sovereign Lord does nothing without revealing his plan to his servants and his prophets.
bila kuwafikia watu, bila kuwafunulia manabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwamba katika watu kuna kuwa hata sauti ya Mungu.
It is that amongst people, there is the voice of God.
Mungu anapitisha sauti yake pale.
God sends his voice there.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaweza akapitisha sauti yake kupitia watumishi wa Mungu, wachungaji.
God can send his voice through the servants of God, through preachers, as I am standing and preaching.
Kama hivi niko na ubiri hapa, kwa nguvu yangu siwezi nikahubiri, lakini kwa sababu Mungu iko napitisha message, lazima uipokee hii message, itakusaidia.
By my power, I cannot stand. But because the Lord is bringing the message, you will receive it and it will help you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu ni roho, hawezi akafanya kazi bila mwanadamu.
The Holy Spirit is a spirit. He cannot operate without a body.
Anatumika na mtu, anatumika na watu.
He operates with people. He operates with people.
Ndio kwa maana watu ni wa muhimu.
That's why people are important.
Hapana kudharau watu.
Don't despise people.
Hapana kudharau watu.
Don't look down on people.
Heshimu kila mtu anayewekwa karibu yako.
Honor everybody beside you.
Mungu anaweza kupitia ujumbe kupitia mtu yule na maisha yako yakibadilika.
God can come through somebody and your life will change.
Hawitugeze kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anaweza anapitisha message kwa wazazi wako.
God can send a message through your parents.
Wazazi wako wanakushauria.
Your parents advise you.
Unakwenda kukataa, mzazi anakushauria.
You refuse the advice of your parent.
Na unapokataa, dhamiri zako zimechomwa moto.
And when you refuse it, your conscience is seared.
Na unaenda kuingia katika madhara, unasema kesho ningejua.
And then you enter into certain consequences saying, I wish I knew.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningejua kile mama aliniambia.
You'll say, I wish I knew.
Ningejua kile baba alinishauria.
I wish I knew what my father said.
Singefikia katika ya yote.
I would have come to this.
Mbembe na lebe nibo matoma olongo makiungwa mali nyongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mzazi kuna kushauria, haupendi kusikia.
When your parent is advising you, you don't want to listen.
Kumbe ni sauti ya Mungu.
But that is the voice of God.
Mungu iko nasema na wewe kupitia hata mzazi wako.
God is speaking to you, even through your parent.
Bwana Yesu asifiwe. Sauti nyingine inakuja hata kwa walimu, hata wa shule wanaweza wakakusaidia.
Another voice comes to teachers, even your teachers at school.
Sauti ya Mungu inaweza ikapita huko.
The voice of God can come through them.
Serikali inaweza ikapitisha sauti ya Mungu.
The government. You can hear the voice of God through them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mungu anapitisha sauti zake kwa watu.
God brings his voice through his people.
Hata daktari, hata wanaweza kupitia sauti ya Mungu, inaweza kapita kule.
Even doctors. The voice of God can pass through them.
Mimi nishakaona.
I've seen.
Niliona mahali mwa walikuwa na mtu mmoja alikuwa nitumia nafasi nani, kulikuwa kama ni sio kama ilikuwa ni Ni kitu kilipitika hapa Marekani.
Something that happened here in America.
Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa tayari amekwisha kufa.
There was a person who had already died.
Daktari anamuona kabisa amekufa, anaenda mochwari.
The doctor witnessed them die.
Daktari anatoka katika room ya mochwari.
And the doctor came from that room of that dead person.
Anaenda, anasikia sauti inamwambia sasa wewe ndio kamwombee.
And they heard a voice say, go back and pray for them.
Wewe ndio kamwombee.
Go back and pray for them.
Daktari akasikia sauti akashtuka.
The doctor heard that voice.
Akarudia.
And he returned back to the room.
Akaenda kuweka mkono kwa yule maiti.
And he put his hand on the one that was dead.
Akaomba Mungu.
And he prayed to God.
Akaita wale wa kufanya reanimation, wale wa reanimate mtu.
And called the people that can revive him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule mtu akawa mzima.
And that person came to life.
So Mungu anaweza akapitisha sauti yake kwa kila kitu.
So God can send his voice through anything.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mfano wa Kutoka 18 17 utaona hapa baba mkwe tu wa nani wa Musa, Mungu alisema naye kwa ajili ya huduma ya Musa ipate kuendelea.
Example in Exodus 18:17, you see that God spoke through Jethro for the ministry of Moses to continue.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa naomba lakini Mungu hakusema naye katika maombi.
He was praying, but God didn't speak to him.
Alipitia kwenye kuwa baba yake mkwe.
He went through his father-in-law to advise Moses.
Haenda akamshauria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma Samueli wa kwanza naye 3-10, utaona jinsi Mungu alikuwa anamuita Samueli.
When you read 1 Samuel as well, 3:9 to 10, you see how God was calling Samuel through the calling of Samuel.
Katika wito wa Samueli, Samueli hakujua kama ni Mungu amemuita.
Samuel didn't recognize God was calling him.
Are we together? Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnanielewa. Hakuwa anajua kama Mungu amemuita Samueli.
He didn't recognize that God was calling him.
Samueli alikuwa analala katika hekalu la Mungu, kwenye sanduku la agano.
Samuel was in the temple of God, where the ark of the Lord was.
Na wakati ule sanduku ya agano ndio ilikuwa ni Mungu mzima.
And where the ark of the Lord was, that was the living God.
Samueli analala pale anakoroma.
And Samuel was next to that.
Mungu anakuja anasema na anamuita Samueli.
And God was calling unto Samuel.
Samueli hakusikia chochote.
And Samuel didn't know who it was.
Hakujua cha kujibu.
He didn't know how to respond.
Ilimbidi Samueli aende kwa Eli, kuhani wa Samueli.
Samuel had to go to Eli, the priest of Samuel.
Haleluya.
Amen.
Aende aseme na kuhani.
So that he can speak to the priest and tell the priest, I keep hearing somebody call me.
Amwambie kuhani, niko nasikia mtu yuko ananiita. Nifanye nini?
What should I do?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza kanisa.
Listen, church.
Unaweza kuwa na karama.
You can have a gift.
Mungu anaweza kuwa na kuita, lakini muda wako haujafika.
God can call you, but your time has not come.
Inaomba uende kwa Eli.
You must go to Eli.
Heshimu madhabahu, heshimu viongozi ili upate kuinuliwa.
Honor the altar. Honor your leaders that you can be lifted.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba Samueli aliitwa.
The Bible says Samuel was called.
Eli taa yake ilikuwa tayari inaanza kuzima.
Eli, his light was dimming.
Taa kuzima maana yake kulikuwa mambo ilikuwa haiendeki vizuri mnyumba ya Eli.
It means the light that is dimming. There was something that was not going well in the house of Eli.
Lakini bado alikuwa na hekima
But already he had wisdom
ya kumsaidia.
to give to Samuel.
Kuna wakati wazee wameongea kwa hekima kwa binti, kwa vijana, lakini watu wanasikia yule ni mzee ataniambia nini?
There are times our elders speak with wisdom to young people. But people see, what can that old person tell me?
Sikiliza sauti ya Eli ili maisha yako ipate kuwa vizuri.
Listen to the voice of Eli, that your life can go well.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Eli akamwambia wewe ndio umuitike, aseme mimi hapa Bwana, sema na.
He said, respond, here I am, Lord.
Samueli hakukuwa na ile akili ya kusema vile. Na alipokwenda kuitika vile, wakati alimuita tena, asema wewe ulale mwanangu.
And when he responded like that, he said, go sleep.
Akikuita tena sema tu, sema nami niko hapa Bwana, tena kwa wepesi tu sana.
When he calls unto you, say, your servant is here. He's listening.
Na aliposema hivyo, Mungu ndio akaanza kujifunua.
And when he responded, that's when the Lord began to reveal himself and spoke to Samuel.
Akasema na Samueli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama mahali ulipo, muda wangu umeisha.
Stand up where you are.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nabakia na sita ya mwisho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtaniruhusu nimalizie ya mwisho?
Amen.
Tumalize?
Amen.
Tumalize, mnaniruhusu?
Amen.
Naomba ruhusa tafadhali, muda wangu umeisha.
Amen.
Mtaniruhusu nimalize ya mwisho? Asante. Asante. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naona sasa mnaanza kuwa kiroho. Kwa sababu mkipenda neno la Mungu, mkipenda mafundisho, mnapata maarifa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona ya sita ndio ya mwisho.
We see the sixth and the last.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni ishara Mungu anaongea kwa ishara.
This is signs. God speaks through signs.
Kuna wakati sauti ya Mungu inakuja kwa ishara.
There are times the voice of God comes through signs.
Biblia inasema katika Kutoka 3:2-4
In Exodus 3:2-4,
inasema kwamba Musa aliona ishara
Moses saw the sign of a bush, a burning bush that was not consumed.
ya kijiti cha moto kilikuwa kinawaka akiteketee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ishara ni udhibitisho
A sign is a confirmation
ya kusema kwamba mahali hapa niko mahali sahihi.
or a demonstration saying that you are at the right place or path.
Haleluya.
Amen.
Ishara ni udhibitisho kukuambia kwamba hapa nilipo kuna ni mahali sahihi ama si mahali sahihi.
It is a sign. It's a confirmation confirming if you are in the right path or not.
Kuna watu wengi
There are many people
anapokuwa hata akitembea kwenye usiku, unakuta tu unafika mahali fulani unatembea tu, ama hata kwenye nyumba yako unasikia tu nywele mkichwa, mwili wote unaingia baridi.
that even as they walk at night, you enter a place, even in your house, your neighborhood, and you feel something in your body
Ile ni ishara ya kukwambia hii mahali anakupa tahadhari Roho Mtakatifu.
or certain shivers telling you and warning you by the Holy Spirit.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kuna wakati unasikia kuna wengine wakifika mahali, wengine wana maishara kwenye miili yao.
There are times when other people enter certain places, they feel certain things on their bodies.
Unakuta hata kichezo kwenye mwili.
Even something happened to their bodies.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Kama ni mkono wa kuume unasikia unacheza.
If it is their right hand, you feel it shaking.
Bwana atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo hizo zinakuwa ni ishara.
These are signs.
Wengine hata jicho linacheza.
Even sometimes your eyes twitch.
Hizo zinakuwa ni ishara.
That's a sign.
Ni saini ya Mungu iko napitisha message.
It is a sign that God is trying to send you a message.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana. So ishara
Hallelujah, Church of God. So signs,
ni alama ya kusema kwamba hapa ni mahali ya mzuri ama hapa sio mahali mazuri.
it's a confirmation whether you're at the right path or not.
Unaweza kufika mahali fulani unasikia tu ishara moja inakuambia tu juu ya kuomba.
You can enter a place and you feel something tell you to pray.
Ina maana hapo ni kuna ishara ya maombi.
It means that there's a sign of prayer there.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona hapa huyu Musa alipoona kichaka kimewaka moto, ndipo ile ishara ya moto ikamvutia.
Moses, when he saw the burning bush, that sign of burning bush, of fire, it drew him, it attracted him.
Ina maana ishara pia ni kivutio
It means that a sign can also attract you.
cha muumini kukutana na Mungu.
It can attract a believer to meet with God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Moize alipoona ishara ya moto, ile moto ikamvutia Moize.
When Moses saw the sign of fire, that fire drew him,
Moize akaanza kuangalia, alikuwa na curiosity.
and Moses began to look, and he focused on that bush so that he can understand, where is this coming from?
Akaanza kuangalia, akafocus ili ajue hii moto inamaanisha nini, hii moto inasemaje.
What is this fire saying?
Na wakati iko najiuliza maswali na kusogelea hiyo ishara, ndipo sauti ya Bwana ya upole katoka.
And as he had these questions, that's when the voice of stillness came.
Moize akamkaribia Mungu, akamwambia Moize, vua viatu, hapa ni mahali patakatifu.
And Moses drew before God and said, Moses, remove your shoes. This is holy ground.
Mungu anasema kwa ishara mara nyingi kwa sababu ya kutukokota karibu yake.
God is speaking through signs to draw us closer to him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama ukikutana na ishara mbaya, utamsogelea Mungu, utasema kwa jina la Yesu.
Even when you meet a bad sign, you will draw to God and say, in Jesus' name.
Unaposema kwa jina la Yesu, tayari umekwisha kumkaribia Mungu.
When you say in Jesus' name, already you've drawn near God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Maana ishara ni kivutio.
Amen. For signs attract.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Mfano katika Waamuzi
In Judges
6:36-40. Hapa Gideoni alipoitwa kuokoa taifa la Israeli na mashambulizi ya Wamidiani, Gideoni alikuwa na jizarau kulingana na hali ya familia yake.
6, 36-40, here Gideon was called to save the Israelites from the Midianites. Gideon had despised himself because of his tribe and his family.
Gideoni kwa maswali mengi hakuamini kama Mungu amesema naye na kama Mungu amemuita.
With many questions, Gideon did not believe the Lord spoke to him And that the Lord called him.
Gideoni akamwambia Mungu, nataka unioneshe ishara kama kweli ni wewe umesema nami.
Gideon said unto God, he said, I want you to show me a sign that truly you have spoken.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ishara ya kwanza, Gideoni alichukua ngozi ya kondoo akaitia nje kwenye majani.
The first sign, Gideon, he took the cloth of an animal and he put it outside.
Akasema, Mungu, kama umesema nami, nione hii ngozi imejaa maji na nafasi yote pawe pamekauka.
And he said, God, if you spoke to me, let me see this filled with water. And may this place be dry.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gideoni alipoamuka akakuta ile ngozi yote inajaa maji, lakini mahali pote palikuwa pamekauka.
When Gideon woke up, he saw that same sign be fulfilled.
Akachukua ile maji akajaza kibakuli.
And he took that water and put it in a bucket.
Gideoni tena akamsumbua Mungu.
And then he troubled God again.
Unajua kuna wakati nyingi tunaomba kumsumbua Mungu, kusema naye kama baba yetu, kumwambia baba nataka hiki.
You know, there are times we trouble God. We speak to him as our Father, saying, Father, I want this.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tunaomba kumsumbua Mungu, kusema naye kama baba yetu.
Amen. There are times we must trouble God as is our Father.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana yeye ni baba, anajua shida zetu.
Because he's our Father, he knows our troubles.
Ni kusema naye kama vile uko naongea naye.
Speak to him as you're talking to him.
Akasema Mungu nataka tena, lakini naomba tafadhali unisamee kama ningekuwa nimekosea.
And he said, Father, I want you to do it again. He said, please forgive me if I have sinned.
Gideoni iko nasema na Mungu, Baba, lakini nataka tena ishara ya pili.
Gideon is speaking to God. He said, I want another sign.
Nataka hii ngozi Baba.
He said, God, I want this cloth.
Oh, Mungu wangu. Aseme nikaitia hii ngozi tena ikauke.
If I put this there, may it dry up.
Sikia ufumbuzi wa Gideoni.
You see how he was troubling.
Nataka hii ngozi ikauke na hapa pote kujae maji. Mungu akasema, Gideoni, hicho ndio unataka?
And God said, is that all, Gideon?
Hata basi mimi nionekane tena.
And he said, let me also reveal myself.
Ile ishara ikaonekana tena.
Another sign came.
Ngozi yote kakauka, nafasi pote palikuwa maji.
And that cloth dried. And that place that had water.
Basi Bwana akutendee ishara kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
May God show you a sign in Jesus' name. In Jesus' name.
Kile ambapo likiona ni kigumu, Mungu akutendee miujiza na ishara kwa jina la Yesu Kristo.
What you saw as difficult, may God give you a sign in Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasikia sauti. Ishara inaonesha mapenzi ya Mungu pia.
The sign, it shows the love of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa tahadhari ni hii. Tunarudi tu kwa ile ya kwanza.
But the warning is this.
Tahadhari zote za masauti yote hii tunakwenda kuzilinganisha na neno la Mungu.
With all these ways of hearing the voice of God, we have to align them to the Word of God or test them with the Word of God.
Bwana Yesu asifiwe. Kila ishara angalia neno la Mungu.
Every sign, everything we have learned here, contrast it to the Word of God.
Vitu vyote tunajifunza hapa, linganisha na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kuna swali ya kujiuliza.
And there is a question to be asked.
Haleluya. Ambayo ni swali ya tahadhari kabisa. Naomba kujiuliza hii swali. Nasema, je, wakati wowote ambapo unaposikia sauti, jiulize hii maswali maana itakusaidia.
When you hear the voice of God, listen and ask yourself,
Nasema, je, hii sauti inalingana na neno la Mungu?
does this voice align with the Word of God?
Je, inaleta amani ndani ya moyo wako?
Does it bring peace into my heart?
Je, inamtukuza Kristo?
Does it glorify Christ?
Je, inakuletea matunda mema?
Does it bring good fruits?
Matunda ya Roho Mtakatifu katika Galatia 5.
The fruits of the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapojiuliza yote maswali, utakuwa na nguvu na wepesi wa kusikia sauti ya Roho Mtakatifu.
When you ask these questions, you will carry power and it'll become easier to listen to the voice of God.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini tena ya mwisho kwamba hii ndio conclusion yetu.
Lastly,
Kuna sababu nyingi ambazo za kutokusikia sauti ya Mungu.
there are many reasons people fail to listen to the voice of God.
Na sababu ya kwanza ni kutokutenga muda wa maombi ama kusoma neno la Mungu.
And the first one is not setting aside time to pray and read the Word of God.
Sababu ya pili ni kuwa na shughuli, kutumia shughuli sana za maisha yako.
Secondly, is being overly occupied with the affairs of life.
Shughuli ya tatu, kupenda anasa za dunia kuliko kumpenda Mungu.
Thirdly, loving worldly pleasures more than God.
Na ya nne, kuishi maisha ya dhambi.
And fourthly, living a life of sin.
Inaziba maisha ya rohoni, inaziba masikio ya kiroho ya wewe kumsikiliza Roho Mtakatifu.
It dims the spiritual life. It blocks spiritual eyes for you to hear and listen to the voice of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpendwa katika Kristo, bado Mungu angalike iko nasema.
Beloved in Christ, the Lord is still speaking.
Mungu iko nasema.
The Lord is speaking.
Mungu iko naongea.
The Lord is speaking.
Na Mungu aliongea.
And the Lord spoke.
Na Mungu anaongea.
And the Lord will speak.
Na Mungu ataendelea kuongea.
And the Lord will continue to speak.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali inakuja tu, unamsikiliza?
Are you listening?
Unamsikiliza Roho Mtakatifu?
Are you listening to the Holy Spirit?
Sikiliza neno la Mungu.
Listen to the Word of God.
Maombi, ndoto na maono, dhamiri safi, kuwaheshimu watu
Pray. Dreams and visions. A clean conscience. Honor people.
na ishara.
and signs.
Na kadiri unavyomkaribia Mungu katika maombi na kusoma neno la Mungu na kutembea katika utakatifu, ndivyo maisha yako ya kiroho, aidha masikio yako ya kiroho iko wazi kwa kumsikiliza Roho Mtakatifu.
And the closer we draw to God through prayer, reading the Word, walking in holiness, the more clearly we will hear the voice of the Holy Spirit.
Ufunuo 3:22.
Revelation 3:22 says, whoever has ears, let them hear what the Spirit says.
Yeye aliye na masikio na asikilize neno la Bwana. Yeye aliye na masikio na asikilize neno la Bwana.
Whoever has ears, let them hear what the Spirit says.
Na Bwana abariki neno lake.
God bless his word.
Simama mahali ulipo.
Stand up where you are.
Simama mahali ulipo tuombe.
Stand up, let us pray.
Mtu wa Mungu,
People of God,
kama kuna muda ambao
if there is time
ulisikia sauti ya Mungu
that you heard the voice of God,
lakini haukuifuatilia
but you did not follow
ama haukuitii, ni muda wa kutii sauti ya Mungu.
or obey, it's time to obey the voice of God.
Usipuuze sauti ya Mungu.
Don't neglect the voice of God.
Mungu yuko tayari, anakupenda.
God is ready. He loves you.
Sema nikaribieni nami nitawakaribia.
Say, draw near me, and I will draw near you.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati ulionywa, kuna wakati hata mzazi alikuambia hukusikia.
There are times you were warned. Even your parents advised you, you didn't listen.
Ni wakati wa kujiacha mbele za Bwana.
There's time to be open before God.
Hata unaweza kunyosha mkono nikuombe, naweza nikakuombea.
You can lift up your hand, we'll pray.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu atakwenda kwa ajili ya sauti yake kwa upya ndani yako.
And God will release his voice anew in you.
Basi inua mikono yako tuombe kwa pamoja.
Lift up your hands, let's pray.
Tuombe kwa pamoja basi.
Let's pray together.
Haleluya.
Amen.
Omba, omba, omba.
Pray where you are. Pray where you are.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa neno lako. Asante kwa watoto wako ambao umewapa nafasi nzuri na neema ya kubaki mpresence yako. Wamekusikiliza kwa makini. Baba, tunaomba neno hili likae ndani yao, ulibariki, lizae matunda mia kwa mia kwa wote wanaosikiliza. Maisha yao Bwana isibaki vile ilivyokuwa, maana najua Bwana umelituma neno kwa kuokoa, kuponya, kufariji. Baba, wewe ni mwaminifu. Umsaidie mtu mmoja hapa ambaye aliyesikia sauti yako akaipuzia, lakini tena unakuja kusema naye. Baba, umsaidie aelewe sauti yako zaidi ili apate kufanya mapenzi yako. Ninaomba amani yako, naomba na ushirika wa Roho Mtakatifu na upendo wako mkubwa uende pamoja na kila umoja apate kusikiliza sauti yako vizuri. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu awabariki na kuwatendea mema. Amen.
Amen.
Asante sana kwa kunisikiliza.
Thank you very much.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Asante kwa muda wenu. Mbarikiwe na Bwana.